Kukwambia kuwa mizimu imekuchagua, mizimu imekuchagua. Sasa kaa tayari kwa kuimiliki fimbo. Wewe, fimbo imekuchagua wewe. Sasa kaa tayari kwa kuja kuimiliki fimbo.
Naona umekuja, umekuja, umekuja kusikiliza, si ndio?
Ndiyo wakubwa, nimefuata mwito wenu.
Tumekuita, tunaitaka fimbo, na hiyo fimbo kuipata lazima umshawishi mjukuu kuingia kwenye uchawi. Fanya ima, utapandishwa cheo. Fanya ima.
Sawa, nimewasikia wakubwa na ninawashukuru sana kwa kuwa mjukuu wangu mimi amechaguliwa. Tena nafurahi kwa kusikia mjukuu wa Bibi Tausi ameipata hiyo nafasi, na mimi nawaahidi sitokaa kuipoteza hii nafasi. Asanteni wakubwa.
Tena fanya ima, kabla hajakabidhiwa muhusika hiyo fimbo, kabla hajakabidhiwa tuwe tushaipata. Mshawishi mjukuu, mkabidhi mikoba ili tuipate kirahisi.
Yo vipi?
Leshi, shikamoo.
Mwabo jambo. Hivi bibi yako yupo wapi?
Sijajua kaenda wapi.
Eh?
Sijui kaenda wapi.
Wewe uko sikujua kuachia kazi ya kupanyua panyua maukili hapo useme niambie ujue.
Nimekwambia sijui, kwani maneno mengi ya nini?
Ah, nishaelewa. Kwa kaona usiku kuchelega au bado kaamua aende akachelege mchana mitaani kwa vipi?
Kwani wewe na yeye si wote wale wale?
Nini wewe?
Sijaelewa.
Afu na wewe ushaanza kulisi tabia za bibi yako hiyo, ndio kwa maana nikija sikuelewelewi siku hizi wewe. Mwanzo ukuwa hivyo wewe. Na wewe ushakuwa kigagula wewe mtoto wewe.
Kwa sababu upo wewe hivyo ndo nafikiria kila mwenzio atakuwa hivyo.
Wewe au wewe mtoto. Sema poa, ngoja nimsubirie kigagula mkubwa arudi hapa niwaeke chini na kikao na nyinyi. Mimi nishachoka kwanza nyinyi. Wewe na bibi yako yao. Kila siku nyinyi tu mitaani hapa. Kala lantani humu asubuhi tunainuka hatumuoni. Wewe nakukuta hapa nje unapanyua panyua vitu vyako vya ajabu wewe. Wewe mtoto ushakuwa mwanga. Yaani wewe sijui. Na kuna wenyewe shaga ilimshakuwa mnanitilia zesheni tu usiku mimi mnaniwekea giza mchana wote.
Hauna lolote, mwenyewe mwanga.
Wewe takuja nikufumue ipo siku.
Unifumue kitu gani? Au ndio ukiambiwa ukweli unakasirika?
Ambapo wewe.
Kazi kunisema mimi niliokuwa sio mwanga ndo unanisema. Mwenyewe mwanga ujisemi hata ulioni. Kazi kuwasema wenzako tu. Wewe na bibi wote akili zenu moja. Usinichanganye mimi hapa midai.
Habari za saizi?
Safi kwema.
Kwema. Alafu hao ndugu zako wapi?
Ah, wametoka pamoja na kisimani.
Wameenda kisimani.
Ya.
Sasa wakirudi mwambie na kikao na nyinyi.
Wao na kikao na wao na kikao na mimi.
Na nyinyi.
Maana yake ni mimi na wale wenzangu.
Wote.
Ah.
Usikose leo hii.
Sawa. Hakuna shida.
Da, Kama kawaida mwanetu hapo Medipsi Midundo.
Ya, Midundo mwenyewe si unajua, yani ukisema Midundo unanipa ile jina kubwa Midundo, yani sema nini? Mwanangu mimi na changamoto zangu, si unajua vile. Kuhusu pale mazingira ya mtaani mwanangu, kila siku mizesheni yani. Shona mara leo hivi mara kesho hivi kuhusu bi mkubwa. Bi mkubwa jao mwanangu, yani sometime moja unaona tunakosa amani mwanangu pale nyumbani. Bi mkubwa si unajua kuhusu zile pigo zake za uchawi, bi mkubwa anasikika anavumika sana kijijini hapa. Batulali mwanangu, hatuna amani. Kesho mara kamchuna mtoto wa nani, mara kesho kutwa hivi mwanangu. Basi jau mtaani hapa nye. Sasa sijui hapo nyewe unanisaidiaje mwanangu.
Da. Hizi habari umezifanyia uchunguzi au ndo maneno ya watu tu?
Uchunguzi kivipi yani hapo nyewe kuhusu uchunguzi?
Maana suala la uchawi maana yake ni kashifa kubwa mwanangu. Sielewa. Afu bi mkubwa. Bi mkubwa siku ya kwanza anapata ujauzito wako wewe, akamwambia mzee Faza na ujauzito wa Midundo Dipsi. Mzee Faza baada ya kukubali ule ujauzito, maana yake umekaa tumboni kwake miezi 9 mzee wangu. Miezi 9 mwisho wa picha ukazaliwa. Akakulea kipindi upo mdogo mpaka umekuwa hivyo. Ina maana kama yule moja kwa moja angekuwa mchawi, saizi kashakutoa kafara. Sasa huyo alikupa habari hizo nani, na wewe unaamini vipi kama kweli bi mkubwa mchawi?
Hajanipa habari mtu, kuona nikataa mwanangu. Mimi mwenyewe tilimbi tilimbi za pale mtaani naziona usiku nikilala, mara nijia, mara kama hivi, afu changamoto yake anaforce mimi nifanyeje? Niingie niwe kwenye upande wake. Ushaona? Niwe kwenye upande wake, yani na mimi nipae ile vitu vya fyu. Ushavipata kwa vitu kama vile muda mwingine jao mwanangu, wewe umri wangu mimi hapa ndo niwe ninapaa kweli ile fyu na makaniki yale mashuka mekundu mara na ungo nimeshikilia, nataka mimi niendeshe niwe dereva.
Wewe Davina. Davina. Hebu njoo kwanza kutuongee kidogo mazungumzo. Umepika kwanza?
Nishapika.
Chai yangu umeniwekea?
Eh.
Sasa nataka nikwambie kitu.
Gani?
Unaweza siri.
Naweza mimi.
Nakujua wewe mbea mbea.
Na bibi mimi sisemi.
Hilo bora bomu hata.
Eh.
Kweli?
Ndio.
Sasa kama kweli mimi nafurahi. Naona sasa umekuwa. Haupendi kuwa mwenyekiti kweli wewe?
Napenda.
Napenda najidai watu wanakuheshimu.
Eh, napenda.
Sasa mjukuu wangu, nataka nikupe zana.
Sana ipi tena hiyo bibi?
Wewe ukisikia zana wewe unaelewa nini?
Mimi sijui.
Zana, zana yani.
Mtime mmoja jao bi mkubwa pale yenyewe ushaona. Kwa mimi pigo zile siziwezi, ipo siku nitakuja nimpige mabamba. Ushaona? Nishakuwa sielewi, unarudi mtu uelewi kwa hapo baadaye nakuletea pigo zake hizo hizo. Kwa nakataa kwa hiyo nini jao sometime moja eti mimi nipae. Wewe mimi nipae sasa mwanangu. Ushaona? Mimi nikipaa wanangu wote maskani si mnanikimbia hapa, ndo nimekuja fyu vumbi tutu majani nang'oa haya. Wewe sio poa mwanangu pale nyumbani pale. Mimi napitia zisheni sizo mwanangu.
Sasa hapo sikiliza mwanangu. Kwa mimi kama Mubakan nakupa wazo moja, kwanza chunguza kwa umakini mzee wangu. Kwa sababu mimi kwa halmashauri ya busara za akili zangu na naambia ili neno bi mkubwa hajawahi kukufuata toti futata eti kwamba mwanangu tufanye 1 2 3, ila akili zako za kushi bwana. Wewe chakula kushi unazingua bwana. Wewe mwanangu Seveni, hebu msikilize huyu kijana.
Mwanangu Seveni unamuelewa huyu?
Namuelewa tena sana.
Tena naambia habari za kushi kitu, mimi namwambia nampanga vitu ambavyo vinavyoeleweka kwa mimi mkubwa jao.
Kushi mwanangu hapo kaleta dharau au sio? Kushi wewe hujaanza kuvuta leo au sio?
Ya, sahihi.
Siku nyingi sana.
Ndio.
Ila sasa ulipoenda kidogo umevuka kipengele.
Kivipi sasa na wewe Seveni? Mbona unataka kuleta miayusho?
Yaani hayo maswali mkubwa hayo. Kumwambia hivyo unahakikisha vipi?
Na hakikisha vipi kitu ananifuata mwanangu usiku namuona kabisa mimi mkubwa huyu kanifuata kuna diki na maunga unga yake anataka kunipaka tupae wote. Sasa mimi nipae.
Sasa kupa wewe unaona shida gani? Si unaenda alafu unarudi.
Sasa umemuona sasa na mwanangu Seveni yenyewe naye jawe. Eti mimi nipae sasa mwanangu, wewe mwanangu vipi wenyewe? Nipae. Wewe tutazinguana ujue.
Unaenda alafu unarudi.
Nenda wapi sasa kwenye?
Asubuhi tunakula kusi, usiku mwenzangu mwanangu naondoka.
Kwa nyie kama vipi baridi, sikilizeni, kama vipi baridi nyinyi mshakataa kunishauri mimi, ushaona? Kama vipi acheni na mimi, mimi napita zangu najichenga wanangu nyie jau nini eti mimi nipai.
Na wewe.
Nunulie basi hata cha ugali.
Vipi nyinyi acheni na mimi.
Wewe katika mazingira yako mkatabi mkubwa, nenda tu mwenyewe, nishakukataa na mashetani yangu ashakukataa mpaka akili zangu za kukataa. Nenda huko wewe. Wewe unaweza kumdhalilisha bi mkubwa. Oa. Ili hapa ile. Mimi nasepa mwanangu shamba.
Unaogopeka hapa kweli kote, unaonekana yule mjukuu wake yule bibi Tausi. Sina nijua mimi ninavyoogopeka hapa, ninavyoheshimika. Nataka na wewe hivyo hivyo. Ushawahi kusikia uchawi wewe?
He, uchawi.
Eh, uchawi hujawahi kusikia wa?
Niliwahi kuwasikia watu tu wanaongelea ongelea.
Sasa ndio huo huo uchawi huo mjukuu wangu. Unajua ushakuwa sana. Ushakuwa sana. Nyamuli mkubwa lakini nimechelewa. Ilibidi nikupe siku nyingi. Mimi mjukuu wangu nataka nikulishishe mikoba yangu.
Mikoa gani tena hiyo?
Usiseme kwa nguvu watu watasikia wewe. Si nikwambia wewe unaweza siri umesema siri. Sasa unaongea lolopo kalopo gani? Nataka nikukabidhi uchawi mkoba wangu.
We bibi, mimi sitaki.
Unaniuzi sasa. Utakuwa ulali. Utakuwa ulali kabisa. Humu ndani utakuwa ulali.
Bibi, na nisilale tu, lakini kwa uchawi mimi sitaki, na nisilale tu.
Wewe unajua uchawi wenyewe nini wewe mtoto wewe? Mbona mitoto ya siku hizi? Wewe mwinja. Sasa mimi mikoba hii nitalisi nani? Nasema hivi, wewe utake, usitake, hii mikoba utalisi, mimi nitampa nani? Baba yako kakuzaa wewe peke yako. Wewe unaumwa wewe. Wewe utalisi tu. Shenzi wewe. Nyambavu utalisi. Wewe mimi kose kwa nani hapa na nzukulu naye.
Yeah.
Kaliwa. Case 9, case 9.
Uo.
Weupe Star.
Oh, bado nawaza ukiondoka itakuwaje, nawaza ukiniacha itakuwaje, bado